Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Unaambiwa kwamba mambo Jangwani yanaendelea kunoga na ule mfumo wa uendeshwaji wa klabu ya Yanga unaendelea kusetiwa huko nchini Hispania kwenye mji wa Madrid ambako ndo makao makuu ya La Liga. Vikao kila kukicha lazima viendelee kufanyika na Engineer Hersi Said akiwa na wengine huko ambao ni viongozi wa La Liga. Mipango ambayo inapangwa kwa ajili ya uendeshaji wa klabu ya Yanga inaendelea kupangwa na vikao vinaendelea kufanyika ili mambo yaweze kwenda sawa. Ukiona Engineer Hersi Said ametua hapa Tanzania, jua kila kitu kimeweza kukamilika. Ile rasimu ya awali basi atakuwa amekuja nayo, na vikao vyote ni kwa ajili ya ushauri ambao La Liga watawapa Yanga, lakini pia na mfumo wa uendeshwaji wa klabu hiyo, kitu ambacho kitaweza kuleta maendeleo makubwa sana la soka la hapa Tanzania upande wa klabu ya Yanga au tukiupenda kuwaita wana Jangwani. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Yanga Sports Club wamepost picha ambayo inaonekana watu watano hapo, akiwemo Engineer Hersi Said na jezi ambazo wameshikilia. Lakini kitu ambacho niseme kwamba kwa Watanzania au mashabiki wa soka la Tanzania, kuna vitu ambavyo huwa wanapenda kuvijaji tofauti na vinavyoonekana. Na ukiangalia hapo kuna wazungu wawili, mmoja ameshikilia jezi ya njano, mwingine jezi ya kijani, lakini pia na wa upande mwingine wawili wameshikilia jezi ya rangi ya njano, na katikati ni Engineer Hersi Said ambaye ni mwenyekiti wa mashindano ndani ya klabu ya Yanga. Ye ameshikilia jezi ambayo ina rangi nyekundu lakini pia na nyeupe, kitu ambacho ukiangalia kwa utani wa watani wa jadi hapa nikimaanisha Simba lakini pia na Yanga, mambo haya huwa wanayatafsiri tofauti kwamba kwa nini Engineer Hersi Said ashikilie jezi ambayo ina rangi kama ya Simba. Nitasoma ujumbe wa klabu ya Yanga mara baada ya posti, lakini pia na komenti za baadhi ya wadau ambao wanazungumzia swala hilo, kwa nini Engineer Hersi Said avae nguo au ashikilie nguo ambayo ni kama ya Simba. Nikianza na posti ya Yanga, wao mara baada ya kuposti picha hiyo chini wameweka ujumbe, anasema hivi: kikao kupitia ripoti ya mapendekezo ya mabadiliko ya mfumo ya uendeshaji wa klabu yetu ya Yanga unaofanyika katika makao makuu ya La Liga mjini Madrid nchini Hispania. Kikao hicho kimehudhuriwa na Engineer Hersi Said, manager mradi Transformation Project, lakini pia na Marco Di Santis ambaye ni La Liga Project Manager Afrika, Juan Botella La Liga Regional Manager Afrika na Alvaro Paya La Liga Delegate in Tanzania, lakini pia na Rwanda. Wakamtag @Kasmir88, hashtag daima mbele nyuma mwiko, alafu pia hashtag timu ya wananchi. Mara baada ya hiyo posti, chini tunakutana na komenti nyingi, wengi wakizungumzia hiyo nguo aliyevaa Engineer Hersi Said. Simba Sports Club Tanzania wao wanasema vi da timu ya wananchi mmewapa mabeberu, na wakaweka emoji fulani za kucheka kwamba timu ya wananchi mmewapa mabeberu. Lakini pia Akili F5 yeye anasema hivi, engineer ni wetu hatumuuzi, kwamba engineer ni wetu hatumuuzi. Pira Kevin 24 anasema hivi, nyekundu nyeupe kwenu si ni haramu, acheni masiala. Lakini pia Mtuni 255 anasema hivi, jezi ya mnyama imetoka wapi? Hello. Alafu akaweka emoji ya kulia. Huyu anaitwa Ngulinga JR, yeye anasema hivi, Mungu azidi ibariki hii hatua, maana na ingoja kwa hamu sana ikamilika. Kaka emoji za fire. Norbert 52 anasema hivi, hiyo jezi ya Engineer Hersi Said si ni jezi ya Simba? Pia Hamis Hoza anasema vida, jezi aliyoshika engineer ni mtihani kweli kweli, lakini yote kwa yote sisi tunachohitaji ni mabadiliko yenye tija. Shukrani Sevilla na La Liga. Hizo ni baadhi ya comment ambazo nimepita nazo kwenye posti ya Yanga Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram, wakionyesha hiyo picha na maelezo ambayo nimekusomea. Lakini pia Engineer Hersi Said amevalia sweta nyekundu, lakini pia na jezi aliyoishika ni ya rangi nyekundu na nyeupe. Wengi wakasema mbona anavaa ya Simba wakati yeye ni Yanga, imekaaje? Je, kuhusiana na swala hilo wewe utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye para comment hapo comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.